Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada sasa ya Team Zari kuwa ameposti bwana hiki kitu ambacho aliwezaga kukiandika Wema Sepetu, na moja kati ya page yake kubwa ni fan page.
Okay.
Ni fan page inaitwa Wema Sepetu Fans.
Okay.
Iliwezaga kuandika hiki kitu, wakanukuu kutoka kwa kauli ya Wema Sepetu ambayo aliweza kuiongea kwamba leo nimejaribu kupanda daradara. Wananukuu sasa maneno ya Wema kwamba leo nimejaribu kupanda daradara na kutembea kwa mguu, nimejikuta najuta kuzaliwa.
Maneno ya Wema.
Hivi jamani, msokuwa na magari hapa mjini huwa mnajisikiaje mnapokuwa mnazunguka kutwa nzima kwa miguu kama mifugo? Mna moyo sana msokuwa na magari. Mungu awabariki mpate magari pia. Mwisho wa kunukuu, wakasema alisema hivyo Wema Sepetu. Hii ni team, ni Wema fan page, ni Wema fan page.
Okay.
Manake hapa ushahidi ni 100% kwamba hii ni Wema fan page, na haya ni maneno ambayo alinukuu, umesema wewe kama mkuu wao wa kitengo.
Kabisa. Kwa manake kwamba Wema Sepetu wasiokuwa na magari mnawezaje kuzurura na kutembea mtaani kama mifugo?
Zalination akaja akasema this is life.
Hayo ndo maisha.
Mwingine sasa kwamba malipo ni hapa hapa duniani na usikute hana gari kweli, ndio maana kimemuuma akajiona mfugo.
Alikuwa anasema wenzake kwamba mnajisikiaje, mbona kama mifugo, kafu kumbe ndio wameshakuwa hivyo. Maisha yani maisha ukisema si waga ni jinsi maisha jinsi ilivyokuwa amekaa. Unajua yeye Wema Sepetu ni mtoto wa kishua. Utasikia walikuwa Canada, walikuwa wapi, walikuwa wanazunguka nchi, babao wanahamishwa hamishwa kikazi. Kwa hiyo maisha yale ya shida hawakuyajua wenda. Umeona, anakuja kupata changamoto, ameshakuwa mkubwa, mtu mzima. Zile pesa anaanza kuishiwa. Kama anaanza kupata ustaki na miaka 10 na ngapi umisi? Kwa kina Makima anasema kwamba alifoji 16.
Alikuwa na miaka 16.
16, just imagine anakuwa Miss Tanzania, anapewa pesa, anapewa gari, bado mtoto mdogo miaka 16. Yaani unaweza kushika maisha, afu kwenu hakuna njaa. Yaani hakuna njaa, afu unaweza kupata pesa.
Yaani manake wewe duniani ni maisha yako yote ni
Yalikuwa ni hivi. Yalikuwa tu amenyoka, ni mseleleko, kamseleleko. Okay.
kamselele.
Kwa hiyo maana yake unakuja kupata shida baadaye. Unajua hao ndio watu wanasema kama wanaishi maisha hawajui kama kuna watu wanalalaga njaa. Sasa unakuja kuanza kupigwa wewe ukubwani, afu anajitokea mtu Aristote. Anaanza kujazia jazia nyama, afu sema, ila kweli jamaa anaongea ukweli, afu ananigusa. Unaweza kuumia, unalia kabisa. Kile kilio cha msemo wako mimi nakuwa nakumbuka kile kilio, ni kukumbuka maisha niliyokuwa nayo mwanzoni. Yaani unakumbuka maisha niliyokuwa nayo mwanzoni na maisha ambayo sasa ninayo kwa kweli. Wananiona mimi ni hivi. Wakati zamani nilikuwa nawasaidia watu pesa. Lazima ulie. Alafu unasikia sema nini? Sema range. Unasikia unakosea. Sema range. Kwa hiyo na yeye anasema range. Alafu Wema anatumia
Na kwamba hapo awali manake alikuwa hela za Ranger nazo anaweza hata mbili kamkupua.
lakini sasa hivi hana.
Basi kwamba na ukweli inauma sio kidogo, na unajua mtu mzima kutoa chozi sio rahisi, kimemuuma kweli, kawa mfugo jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alikuwa anajiuliza nini sasa, mkuke kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Hiyo ndo tunasemaga what goes round kama round. Hasa kwamba kwa hiyo wanatakaga kwamba wanataka aje huyu hapa mwingine sasa kwamba mimi ninachokiona kuna laana tayari ishaanza kuwatafuna, maana kila analowaambia wenzie mwishowe linamgeukia yeye. Inabidi akaribishwe kwenye chama cha mifugo na sio kujiuliza kinafiki. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungwe. Tena ashukuru yeye Aristote kamwita mfugo. Kwamba tena ashukuru yeye Aristote hakumwita mfugo. Kasema tu kama kafulia hana gari anapanda uba. Je, yeye aliyeita watu mifugo?
Hapo parefu sana. Kwa Aristote akija huko anapata faraja kidogo. Kama hata nakafikelo nini? Kama njoo uone huku hivi. Anapata faraja.
Sasa kwamba Mungu ni mwema ise. Kama yeye alisema hivyo, malipo yake ni hapa hapa. Kwa sababu kwamba sasa hii ndo kaburi kubwa kufukuliwa. Kwamba sasa hii ndo kaburi kubwa kufukuliwa. Sante Studio anasema haya. Sinura Mush, umesema Mungu kwamba umesema Mungu kibidubidu. Sasa ndo kashabiduka sasa na yeye ni mfugo.
Wanasema kwamba mimi kusema ukweli hii skendo sielewi. Kwani lazima kuwa na gari? It's not a big deal. Alichosema Aristote angepuuzia tu. Sasa kalia kama mtoto mdogo kweli.
Sio big deal sure. Kama huna gari wewe, hauna hela siku hizi, ushaishiwa. Sisi tunakutana nao hao Waswahili mtaani sana. Ah, mwanangu kaka na hela wewe ushaishiwa. Hapo shikaji, ah mwanangu ni kugawana tu mariski ya ndugu yangu. Si unajua unaweza kuzimiliki hiyo kesho una nini? Sio kawaida mwanangu. Hivyo mtu yeye na hela kweli wewe. Jamaa anaumia hapo, lakini ni kishikaji.
Lakini namuuma akienda nyumbani.
Haya watu wasi wananicheka sana, lakini takuja niwanyoshe. Kuna mchongo tu asili unasikilizia. Anajipa moyo. Kwa sasa yeye anasikia hana gari, hana pesa account. Dada akasikia hiyo kauli akasema no, siwezi kuvumilia, imekuwa too much. Acha niwakilishe kwa jamii waweze kujua kinachonisumbua ni nini. Na watu kweli wamemsupport.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alafu leo anakuja kujiliza kama kitoto eti kasemwa hana gari. Anasema naye sasa aishi kama mifugo. Mungu ni wetu sote jamani, tuweni na akiba maneno hasa tunapozipata pesa.
So, pesa. Tuwe na akiba, tusio waongeaji sana kupitiliza.
Tunapozipata pesa ndo aga tunakuwa uongeaji kupitiliza.
Ya, tunajisahau. Unajisahau. Yaani pesa ni kitu ambacho sio cha kuamini kwamba mimi nitakuwa nacho siku zote. Yaani sio kabisa. Kwa hiyo bora hiyo pesa bado ukiipata, tengeneza cycle nzuri na watu tofauti tofauti. Ili kesho na kesho kutwa tumefell down, wenyewe ndo wakuja wakushike, wakasema hao jamaa bana tushike hivi, si hivi nini hivyo. Lakini sasa ukiwa na pesa ndio hivyo, wanasema kwamba yaani nyie mnaotembea kwa miguu nyie mnaoka kama mifugo. Hapo parefu. Kwa sababu mifugo ni wengi sana, wanafunzi wote ni mifugo, ni kwa sababu wanafunzi wanapiga magari. Mimi leo nimejaribu, si ule ukishua. Ndio maana naambia kidogo hata ukiwa na pesa watoto wako wape changamoto kidogo, wajue kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha ya kawaida tofauti na yetu. Sababu kama ushazoea tu mwendo wa mdundo, kama umepata gari wewe gari lako unaweza kulimiliki na miaka hata 10 na kitu. Kwenu kuna magari tu ni nini maisha. Yaani unakuwa si watu wote. Kwa mpaka nafikia tu unaweza kutoa kauli ya kwamba hivi nyinyi mnatembea mtaani hivi mnawezaje? Mbona mimi nimeshindwa? Kwa hiyo lakini maisha tu ya kawaida tu, sisi tunakanyaga mwanzo mwisho nini nini nini. Yaani sisi ndo wale ambao kudumu na maji tunaishi hivyo nini, maisha yanaenda. Sisi ndo tunajua maisha mazuri na mabaya. Sisi huku au chini. Wakishua gana wanachukulia poa sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye kwa ku subscribe hapo. Subscribe hapo chini, neno jekundu hilo subscribe, bonyeza, kisha bonyeza alama kengele, basi hapo utakuwa umefanikisha kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.